Sehemu ya 123 inaanza kwa kumwonyesha Mndeme ametoka kule nyumbani kwake kwenye nyumba ambayo imepigwa mnada na anaenda kwa dada yake kumlilia ili aweze kupata sehemu ya kukaa. Mndeme anamlilia dada yake na anamwambia kwamba kule alipoondoka hana chochote kile ambacho anacho. Vitu ambavyo amevibeba hapo kwenye begi lake ikiwa ni pamoja na nguo ndio vitu anavyomiliki sasa hivi, na anawaza kwamba ni namna gani atampata mke wake. Anamtafuta kwa muda mrefu mke wake lakini hamuoni, hajui mke wake ameenda kukaa wapi. Dada yake anazidi kumuhusia kwamba Mndeme apambane, kwani matatizo hayajamkuta yeye peke yake bali yanawakuta watu wengi. Na Mndeme analia, anazidi kumwambia kwamba maneno anayoongea angekuwa anayafikiria mara mbili, kwani akiacha vitu ambavyo amevibeba, hizo nguo alizozibeba, hakuna kitu kingine chochote ambacho anakimiliki yeye kwa sasa hivi. Mndeme anazidi kumlilia dada yake na kumwambia kwamba yeye kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni mke wake, hajui atampata wapi na ameondoka muda mrefu nyumbani mpaka sasa hivi. Dadake Mndeme anampa moyo, anamwambia kwamba wao kama wanawake wakipataga shida huwa wanatafuta sehemu ambazo wataenda kutulia. Kwa anamwambia kwamba asiwe na shaka kwamba mke wake atakuwepo sehemu salama tu, wala asihangaike kumtafuta kama yeye anavyotaka kuanza kumtafuta mke wake. Dadake anazidi kumsisitizia kwamba akae atulie kwa sababu mke wake ni mtu mkubwa. Haya matatizo akiisha atarudi mwenyewe, kwa hiyo amwache asimfuatilie fuatilie sana kwa sababu naye pia ni mtu mzima. Mndeme anazidi kumkazia sura, anamwambia kwamba mke wake yeye ndo dhamana yake, na pindi akipigiwa na familia yake kule nyumbani ataulizwa kwamba mke wake yuko wapi, na atashindwa kutoa majibu ambayo yanasadifu kile ambacho kimetokea kwa sasa hivi. Mndeme anazidi kumwambia dada yake kwamba anamtafuta mke wake bila mafanikio yoyote, kwani hata akipigia hao ndugu zake na dada yake simu hawapokei. Kwa hiyo anazidi kumchanganya na anajiuliza kila siku kwamba mke wake ameenda wapi, anakosa majibu hadi sasa hivi. Mndeme anazidi kumwaga machozi na anamwambia dada yake kwamba inakuwaje ameshindwa kumsaidia mtu kama yeye na ni usiku, hana sehemu popote pa kujihifadhi, na anamwambia kwamba Mungu atamlipa kwa sababu ni mengi ambao wamefanyiana huko nyuma, wamesaidiana kila kitu, lakini sasa hivi amekuja kumsaliti, na anamwambia kwamba ipo siku atalipwa haya hapa ambayo anamfanyia Mndeme. Mndeme anaondoka kwa dada yake baada ya kukosa sehemu ya kujihifadhi na anakuwa na majonzi mazito. Anajaribu kumpigia mke wake simu ili ajue yuko wapi, lakini anamkosa. Anawatafuta marafiki wa karibu wa mke wake nao anawakosa. Kwa hiyo anabaki na huzuni kubwa na mpaka sasa hajui mke wake yuko sehemu gani. Alikuwa mfanyakazi wa Mndeme zamani, yule dada ambaye ana maneno mengi. Utakumbuka kwamba aliondoka yeye pamoja na mdogo wake Mndeme kwenye episode za nyuma. Waliondoka wote na wakaenda wakatafuta nyumba ya kupanga na kuanza maisha yao. Sasa usiku unaonyeshwa kwamba yule jamaa alikuwa ametoka na yule mwanadada ambaye alikuwa mfanyakazi wa Mndeme wa zamani akaanza kuingia kwenye nyumba moja baada ya nyingine kwa ajili ya kumtafuta jamaa yake, na anahisi kwamba huenda wale majirani zake ambao wamepaka nao wanamendea mume wake na watakuwa wamemchukua wamemweka ndani. Sasa anaanza kuingia nyumba baada ya nyumba, anaanza kugonga na kujibizana na watu hao ambao wamepanga kwa ajili akiwa na anamtafuta mume wake. Dada wa kwanza alimpitia na kumkagua, walibishana bishana naye sana na akamwambia kwamba aende akaangalie pale kwenye danguro. Sasa danguro sijui anamaanisha nini, ila anaonekana huyu alikuwa mfanyakazi wa Mndeme anaenda kuwafuata wale wadada wawili ambao tuliona episode za nyuma kwamba walikuwa wanajiuza, wale wadada wanaongea sana. Kwa yeye huyu mwanadada anahisi mume wake atakuwa amechukuliwa na wale wadada wawili, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wana vita za chini chini baina yao na hawajawahi kuziweka wazi. Yule dada akawa anapiga kelele, Anawapigia kelele majirani zake ambao wamelala, akidai kwamba mume wake yupo mule ndani yuko kichumba na watakuwa wadada wa mjini wamemfungia. Baada ya kubishana kwa muda mrefu na kukunjana kunjana, sasa mume wake huyu dada akajitokeza usiku huu, sijui alikuwa ametokea maeneo gani. Yule dada akamchukua mume wake baada ya kufika pale, na akawa anawaambia kwamba wale wadada wengine wa mjini wasije wakamzoea, kwamba anaweza akawafanya kitu kibaya cha aina yoyote. Baada ya hapo mabishano ya wote wawili, akamchukua mume wake na akaenda naye ndani. Sehemu inayofuata inamuonyesha Cindy akiwa ametoka kwenye mihangaiko yake na kufika nyumbani. Anapofika nyumbani anakutana na wababa wawili ambao wamekaa kwenye kochi na kuanza kuuliza huyu ni kina nani na wamekujaje kujaje hapo nyumbani kwake. Utakumbuka kwamba hawa baba wawili wamekuwa wakija mara nyingi kwa Cindy bila taarifa yoyote, na wamekuwa wakipewa ufunguo wa kuingia nyumbani kwake kwenye ile nyumba ambaye alipewa na yule mama anayefanya biashara ya kuuza wadada wa mjini. Hawa baba wanamfokea Cindy na wanampa begi la nguo kwamba havae nguo walizomwekea kwenye huo mfuko ili waweze kuondoka. Dakika mbili pale Cindy anaanza kubishana nao na anawaambia kwamba hawezi kuvaa na hawezi kuondoka kwa sababu hawajawajua wao wameingiaingiaje hapo ndani kwake, na amekuwa akiingia mara nyingi. Ila mwisho wa siku Cindy anaamua kuchukua hizo nguo na anaenda kuzivaa. Kipande kinachofuata kinamuonyesha yeye Zuu ambaye ni mke wake Mudi, mke wake mpya ambaye wamefungishwa ndoa ya mkeka juzi juzi, wakiwa wote wanakula. Sasa Mudi anakula ugali maharage, huku mke wake Zuu anakula ugali nyama kuku. Anamkatia kipande kidogo Mudi na anamwambia kwamba yeye sio mbinafsi, achukue kwa kipande kidogo ale kwa sababu imekuwa kila siku anakula maharage. Mudi anagoma kula kile kipande cha kuku alichopewa na anamwambia kwamba yeye Zuu haya ni mapenzi yake kwake, yani ameamua kumwachia yeye aendelee kula iko kipande cha kuku na yeye aendelee kula maharage. Na anamwambia kwamba amekuwa kama hakimkejeli kwa vile anavyoongea naye, na yeye Mudi anashikwa kama na hasira hivi na anamwambia anaweza akachukua kitu chochote ambacho kipo hapo nyumbani kwao na akampiga nacho akaweza hata kumuumiza. Mudi anamwambia Zuu kwamba amekuwa akimfanyia mambo mengi sana hapo nyumbani kwao. Amekuwa akimuonyesha upendo mwingi, lakini yeye Zuu anakuwa na kiburi sana na anakuwa anamdharau Mudi kila mara. Mudi anamwambia Zuu inakuwaje anampa kuku ambaye ametoka kwa mwanaume mwenzake, kwa sababu hapo nyumbani Mudi alipoondoka hakumwachia hela ya kuku ya kununua kuku kwa ajili ya kupika, alimwachia tu hela ndogo ya kwa ajili ya kununua maharage. Sasa anamwambia kwamba imekuwaje amekuja amemkuta na kuku na anampa ale, wakati hiyo hela imetoka kwa mwanaume mwenzake na yeye hapo nyumbani hajaacha hela ya kununua kuku. Mudi anazidi kumwambia Zuu kwamba mara nyingi amekuwa akienda akimtangazia mabaya kwa watu, anaenda mtaani kwa mashoga zake anamtangazia vibaya Mudi kwamba baadhi ya vitu havitendeki vizuri nyumbani kwao, na Mudi hizo taarifa hizo amezipata. Mudi anazidi kumwelezea Zuu mabaya ambayo anamfanyia mtaani kwa watu na ambayo amekuwa akiyasema. Mudi anamwambia kwamba ana ushahidi wa kila kitu mpaka hivi sasa, vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye Zuu, na anamwambia hata akitaka ushahidi anaweza akamuonyesha. Mudi anakiri kabisa, anamwambia Zuu anajua kabisa Zuu hampendi Mudi, na anamwambia basi kama ndo hivyo angekuwa anaficha hata baadhi ya madhaifu yake kwa watu wengine wasiweze kuyajua, lakini amekuwa akianika wazi kila siku. Kwa uchungu Mudi anaongea huku akiwa analia, anamwambia kwamba Zuu anajua hawezi kutimiza mahitaji yake yote ambayo anayapata. Anajua kabisa hawezi kumfikisha kwa vile vitu ambavyo anavitaka, lakini anamuomba kidogo amheshimu hata kwa kile ambacho anakipata, lakini yeye amekuwa akimsambazia madhaifu yake nje kwa watu. Mudi anamwambia Zuu kwamba anajua na anahisi kwamba yeye sio mwanaume wa ndoto zake.
Na ndio maana amekuwa akifanya vitu vimbwanga vingi nje ya ndoa, kwamba anamfanyia mambo ambayo mpaka sasa yanamuumiza na hajui kwa nini mwanamke huyu anafanya mambo haya. Mudi anamwambia Zuu kwamba kabla hajafanya maamuzi magumu ambayo yanaweza kaleta madhara kwake yeye Mudi au kwa Zuu, anataka kujua mambo mawili: eza amwandikie talaka, arudi kwao ili yeye azidi kubaki na amani, aepukane na mambo ambayo yanajitokeza kila siku. Sehemu inayofuata inaonyesha wadada wale ambao wamechukuliwa na yule mama anajiita tajiri wa mjini, wakiwa wanakula bata. Wadada ambao ni madada poa, wadada mjini wanaojiuza, wale yule mama ambaye anawacontrol, wanaonekana wako sehemu nzuri, wanakula bata, wanakunywa pombe, wanakula shisha kwa wingi, Wengine wakiwa wanaogelea, wakihave fun, Si unajua mambo ya wadada mjini jinsi yalivyo, na nguo zao wamevaa, yani ni nguo kiukweli kwa maadili ya Tanzania zinakuwa hazina sana maadili, ndio wanaonekana hiyo scene wakiwa wanaenjoy na kufurahi. Wale wazee wa baba wawili waliomfuata Cindy nyumbani kwake na kumpa nguo avae, wanamchukua Cindy moja kwa moja hadi kwa yule mama kibonge, yule mkuu ambaye anauza dada poa mtaani. Sasa anafika anawakuta yuko na washirika wenzake wa mama kama wanne watano hivi, wamekaa pamoja wakiwa wanakunywa wine nini, bia bia. Ghafla Cindy akaingia. Yule mama mkuu akamtambulisha yani Cindy kwa wale mama wenzake, akamwambia kwamba ushirika wenzangu, kwamba huyu ndio yule dada ambaye nilikuwa nawaambia. Bahati mbaya au alichokosea Cindy, akaambiwa awasalimie wale wakina mama. Cindy akawasalimia kwa salamu zetu za kawaida ambazo tumeshazoea kawaida, akawasalimia kwamba shikamooni. Ghafla kila mtu akapata mshtuko kwa wale wakina mama pale kwamba hiyo ni salamu ambayo hawajaizoea na wala hawaitaki. Basi yule mzee alimleta Cindy pale akamnongoneza, akamwambia kwamba aseme nimetii, kwamba hiyo ndo salamu yao ya kusalimiwa. Basi aliposema nimetii, wale mama akaonekana kwamba nao wamefurahia ile salamu ambayo Cindy ameitoa. Kipande kinachofuata kinamuonyesha Manyanya akiwa na mchumba wake, mke wake, wakiwa sehemu moja ambayo ameandaa special kwa ajili yao, wakiwa wanakula na kunywa huku wakipuliziwa, yani wakipigiwa zile zinaitwa sijui ni violini, sijui niite violini, sijui ndo gitaa hizi, wamekuwa wakipigiwa hapa wao wakiendelea kula. Manyanya anamwambia kwamba ameionaje hii sehemu, na yeye anashukuru, anamwambia kwamba ni sehemu nzuri, hajafikiria kama hataletwa sehemu kama hii. Violet anamwambia Manyanya kwamba hajafikiria kama Manyanya angefanya kitu kama hichi siku hii ya leo, kwani amemsurprise sana. Na Manyanya anamwambia kwamba ni alinuia siku hii bora kwa ajili yao, aifanye kwa ajili yao, na ni muhimu sana katika maisha yao. Manyanya anamwambia mkewe kwamba aliamua kufanya hii kwa njia kitofauti kwa sababu kila siku amekuwa akiishi maisha yale yale. Kwa hiyo ameamua afanye hivi kwa njia kitofauti ili aje kwa utofauti zaidi. Manyanya anamwambia mke wake kwamba mpaka ameandaa hiyo sehemu nzuri ambayo amemleta kwa ajili ya kula, iligharimu kama wiki mbili kwa ajili ya kuandaa vitu hivyo, kwa sababu ilibidi vingine aviagize na kuanza kupamba, kuremba, kutengeneza kila kitu mpaka pakapendeza na akamuita. Imechukua muda mrefu, wiki mbili alizo ambazo amezitaja. Violet anamwambia Manyanya kwamba hajawahi fikiri kama hataletwa sehemu kama hii. Wamempeleka sehemu ambayo ni expensive sana, amempelekea wadada ambao wanakuwa wakimpigia hizo violin na anamshukuru sana, ila Manyanya kama ana refuse hivi, kama anakataa, hataki ile asante yake. Manyanya anamwambia mke wake kwamba anaamini kwamba siku hii ya leo ni siku ya kumbukumbu sana. Anaamini itakuwa ya kumbukumbu kubwa kwa sababu hajawahi kuamini kwamba hii siku itafika na itatokea katika maisha yao. Na anamwambia mke wake kwamba Hii ni siku special kwa ajili yao. Manyanya kwa mahaba alionayo, anachukua kipande kimoja cha chips mayai, anakikata vizuri na anamlisha mkewe. Manyanya hajaishia hapo, alikuwa na zawadi nyingine ambazo amezibeba kwa ajili ya mke wake. Anachukua zawadi ambayo ni ua la rangi nyekundu na nyeupe na anampatia, na anaamini kwamba mkewe anapenda sana hizo rangi. Manyanya anamwambia mkewe kwamba asifungue, aachane na ile zawadi ya ua ambayo amempatia na aiweke pembeni kwamba itakuwa mzigo, na anampatia zawadi nyingine ambayo imefungwa kwenye boksi, na anampa masharti ya hiyo zawadi. Anamwambia kwamba zawadi hiyo inabidi asiifungue kwa namna yoyote ile. Zawadi hiyo anatakiwa aende akaifungue akiwa nyumbani kwake. Manyanya akabadilisha wazo, akamwambia mkewe basi aifungue ile zawadi hapa hapa, kwa sababu hii ni siku special ameiandaa na kila kitu anataka kimalizike hapa hapa, kwani wakienda nyumbani yatakuwa mambo mengine. Ile hizi zawadi ambazo amempatia anataka zote azifungue akiwa hapa hapa. Baada ya kufungua zile zawadi, Violet anashtuka na kumwambia Manyanya kwamba inakuwaje hii zawadi ulionipatia imeandikwa talaka? Kwa nini? Na hiyo zawadi ambayo Manyanya amempatia Violet ni bahasha ambayo imeandikwa juu talaka. Sasa sijajua ni nini kimewekwa huko ndani, au Manyanya ameweka talaka kwa ajili ya kuachana na mke wake. Hebu ngoja tuone nini kitaendelea. Manyanya anamwambia mke wake kwamba siku waliofunga ndoa yeye na mke wake walikubaliana kuwa hiyo itakuwa ndoa ya watu wawili, lakini pia kwamba walithibitisha mbele ya mashahidi wa kimungu na wa kilimwengu kuwa hawatoruhusu mtu yeyote aingilie ndoa yao, kwa maana wameunganishwa kwa mwili mmoja. Manyanya anawazidi kumwambia na wanafurahia sana kipindi ambacho walikuwa wanafanya kiapo bila kujua sayari hii ya ndoa ambayo ni ndoa gani katikati yao. Ndoa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Manyanya anasema amejifunza na kuviobserve ambavyo hakujivunia kabisa kuwa navyo. Manyanya anasema kwamba amejifunza kwamba ndoa ina siri nyingi ambazo si kila anaingia anaweza kukuambia, na kila ndoa huwa ina siri zake na wahusika wenyewe ndio wanazijua. Wapo ambao wanavumilia na wapo ambao wanashindwa kuvumilia na wanaamua kuziacha. Manyanya anazidi kusema kwamba amejifunza pia kuna vitu vingi na ni vidogo sana ambavyo katika jicho la kawaida watu wanaweza wakavichukulia poa, lakini kwenye reality vina ari kubwa sana, na anatamani tendo la mke wake ni kitu ambacho kinakamilisha ndoa kwa 70% na tendo linaimarisha zaidi ndoa. Lakini tendo hilo hilo linaweza likaharibu kabisa ndoa yao kama wanandoa wasipokuwa makini. Na ndiyo maana baadhi ya wanafalsafa wa masuala ya kiroho wanaamini kwamba mtu unaposhiriki tendo la ndoa na mtu mwingine, kuna namna unaenda kuweka maungano mapya yanayoenda kuvunja lile agano lako la hisia za mwanzo, na hii inaenda kufanya wewe usiwe peke yako na usiwe mwanandoa halali, usiwe na connection iliyo katika hali ya uhakika. Ni kwa sababu tayari umeshaenda kuruhusu malango mengine yaingie ndani yako. Na Manyanya anasema kwamba ameadmiti na ameshachoka kwamba yeye alikuwa mtu wa kwanza kukosea. Anakiri na anakubali, anasema alitoka nje ya ndoa na kutoka kwake kulitokana na changamoto zilizotokea pale ambapo mkewe alimzingua. Kwa hekima yake labda wanaweza wakasahau mambo yote yaliyopita, lakini njia ambayo anasema Manyanya aliitumia kusolve tatizo hizo iliongeza tatizo zaidi. Baadaye kutoka pia nje ya ndoa. Kwa hiyo ameona kwamba ni bora waharibu ndoa yao na hakuna namna nyingine wanaweza kulazimisha kusema labda waendelee kuishi kwamba wafumbe macho na wazibe masikio kiasi ambacho wanaweza kusahau yaliyotokea, na ujinga wao sio kama wakupenda. Anakiri kwamba alikuwa anampenda mke wake na bado atazidi kumpenda, lakini kiuhalisia wanawake wamekuwa wepesi sana wa kusamehe, lakini humsahau, na hao wanaume ni wepesi sana wa kusahau, lakini hawasamei. Manyanya anasema kwamba kuna namna ambayo alijitahidi kusahau kuhusiana na ndoa yake, lakini kiukweli moyo wake bado haujasamehe kwa yale yaliyotokea. Ili kuepusha hayo yote, anaona ni bora tu kuachana na mke wake na kila mtu awe huru na maisha yake, kwa sababu tayari wameshaharibu na sio rahisi kuunganishwa tena na jambo hilo la kindoa. Manyanya anasema kuna namna Violet alimkosea mwanaume wake ndani yake kuhusiana na hili sakata. Anasema kwamba afikirii kuwa kama yeye ni mwanaume, afikirii kuwa kama na wife kama mke, kuwa na mke kama mke wake. Anasema kwamba labda tayari watu wengine pia wanajua labda huu ni udhaifu wake na yeye hataki tena kuendelea na maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo kuhusu swala la mali ambazo pia alikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo wamejumuika nayo kuchuma pamoja, amesema hatachukua mali yoyote na anaamua kuondoka na kumwachia mali zote yeye, nyumba, mashamba na kile kitu ambacho wamekiandikisha, zote zitabaki kwa mwanamke. Na anasema kwamba ataanza upya kabisa na maisha yake, kwa sababu mgogoro wa mali ndio pengine ulikuwa unafanya ndoa isiweze kuachika. Lakini anasema kwa kuwa mkweli, hakuwa anataka mali, alikuwa anataka zaidi amani. Lakini kadri alivyozidi kwenda, anaona amani inakosekana na amechagua kumwachia mali zote ili aendelee kubaki nazo. Manyanya anasema amemsamehe kwa kile ambacho alimkosea, na ndiyo maana amesema leo ni siku yao maalum sana, hususani kwake mwanamke wake, na moja kati ya zawadi ambayo ilikuwa ni maalum sana ndio hiyo hapa ambaye alimkabidhi na amempa. Pia alikuwa anadai kuwa ni muda mrefu, kwa hiyo anaomba amsamehe sana kwa yale yote ambayo amemkosea. Manyanya anazidi kusema kwamba anamshukuru sana mke wake kwa yote aliyomtendea, na anasema huu ndio mwisho wao, na anamtakia heri ya kuzaliwa mke wake ambaye ni Violet. Baada ya kumtakia heri ya kuzaliwa Manyanya akaamka na kuondoka, huku akimwacha Violet akiwa na butwaa kubwa kwamba haamini kile kilichotokea. Ni kwamba Manyanya ameamua kumwacha na kumsaliti. Violet analia kwa uchungu baada ya kusikia kwamba Manyanya anamwachia kila kitu na yeye anaendelea na maisha yake. Wale wapiga piano walikuwa wamekaa pale pembeni wakabaki wameduaa. Violet akamwaga mwaga kila kitu kilichopo mezani, analia kwa uchungu kwa sauti kubwa, akiwa haamini kile ambacho Manyanya amemfanyia. Aliamini kwamba ni surprise, kumbe ilikuwa ndio mwisho wa ndoa yao. Ting, ting.